Na kwa bahati nzuri tumeyaweka kwenye ilani yetu ya uchaguzi na tutakwenda kuyatekeleza kama yalivyo kwenye ilani. Maendeleo ni hatua, tumeanza, tunakwenda polepole, lakini tutafika tulikokusudia. Swala jingine ambalo nimelipata kwa wilaya hii ya Kilosa ni umeme kuwa mdogo. Umeme unakatika katika. Sasa hili mimi pamoja na wabunge wenu, Waziri Kabudi pamoja na mbunge, tutakwenda kufanya na waziri mwenye sekta. Lakini najua pia kwamba kuna mradi wa kuongeza voltage au kiwango cha umeme ambao unatekelezwa ndani ya wilaya. Ni imani yangu kwamba mradi ule ukimalizika umeme utakuwa mwingi na utaacha kukatika katika. Nalotaka kuwahakikishia kwamba huu mradi utakamilika. Uko pale Matongo, lakini pale shule ya msingi, pale shule ya St. Joseph, vituo vyote hivyo kuna huo mradi, na ukikamilika umeme utakwenda kuwa mwingi na wafanya biashara mtapata kufanya biashara zenu vizuri. Lakini pia kuna swala la barabara. Nimeambiwa hasa barabara inayotoka Miobo kwenda Lumuma hadi Kidete. Hiyo barabara nimeambiwa ni muhimu sana, na kwa bahati nzuri barabara iko kwenye ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo tunakwenda kuitekeleza kama ilivyo ndani ya ilani ya uchaguzi. Ni barabara nadhani ya kilomita 71. Kama tunajenga mabarabara makubwa, kilomita 71 sio kitu, tunakuja kuijenga. Lakini pamoja na barabara hiyo kuna swala la barabara za vijijini ambazo ziko chini ya TARURA. Nataka niwape taarifa kwamba tumeongeza fedha kidogo kwenye mafuta, na pengine mmesikia kelele kelele za mafuta, lakini tumeongeza shilingi 100 kwenye kila lita ya mafuta ili tuweze kukusanya fedha zikatusaidie kujenga barabara za vijijini. Kwa maana hiyo tunakwenda kuiongezea fedha TARURA, lakini pia na ufundi aina ya barabara za kujenga vijijini ili zitakapojengwa sasa ziweze kukaa kwa muda mrefu, kwa sababu tumepoteza pesa nyingi kujenga barabara vijijini, mvua zikipiga barabara zimeondoka, shida inarudi. Kwa hiyo tunakwenda kubadilisha ufundi au teknolojia ili barabara zetu vijijini ziweze kuishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hilo nalo tunalibeba. Lakini pia ndugu zangu, kwenye maji nimesema kwamba tunakwenda kutekeleza, na mimi naweza kujiita ni mama maji. Nasikitika sana nikiona wanawake wanahangaika kutafuta maji, na najua kazi ya kutafuta maji ni ya wanawake. Wanaume mnatoa mama alfajiri wakatafute maji, wakirudi wamechelewa mnawakong'ota, kitu ambacho sio haki. Sasa ili kuwapunguzia adhabu hiyo, na kwenda kutafuta fedha za kuja kufanya miradi ya maji. Kinachosikitisha ndugu zangu, kama alivyosema mheshimiwa mbunge wenu, mbunge Kabudi, tumetumia bilioni 1 na pesa za juu kidogo kujenga miundombinu ya maji na kuchimba visima, lakini pesa ile imeingia shimoni kwa sababu visima vile havina maji. Sasa ndugu zangu, wataalamu wa aina hii, kama kuna mainjinia walikuwa wameshughulika na mradi huu, hao mimi nakula nao sahani moja. Wanieleze kwa nini wametumia bilioni 1 ambayo ingekwenda kutumika pahali kwengine vizuri kuweka miundombinu ya maji na kuchimba visima ambavyo havitoi maji. Maana yake ni kutumbukiza hizo fedha chooni, si ndio? Hao mainjinia watafika kwenye meza yangu muda sio mrefu. Nitamtaka waziri wa maji aje kuongea nao, lakini salamu zangu watazipata. Lakini swali jingine nimeambiwa kuna usumbufu wakati wa mvua, mafuriko kwenye lile tuta la siku nyingi lililojengwa na Mjerumani.
Tuta lile limechakaa, limekuwa zee, mvua zikija maji yanavuka yanakwenda kwenye mafuriko ya watu. Sasa hili nakwenda mimi na wabunge hapa, tutakwenda kukaa na waziri husika tuone nini tunafanya kwenye lile tuta, aidha kujenga jipya au kuangalia ufundi mwingine, lakini tukate ile adha ya mafuriko inayokuja kila siku kwa wananchi wa Kilosa na Dumila. Ndugu zangu, swala jingine ni migogoro ya ardhi. Tumechukua watu wametoka toka hapa, mama niseme, mama niseme. Maofisa wangu wamewasikiliza, tumeona kuna migogoro ya ardhi, lakini kwenye hili niagize halmashauri mnapokaa na kutatua migogoro hii, lakini kubwa ni kwamba tutamleta naibu waziri wa ardhi aje akae na viongozi wa halmashauri, tuone migogoro iko kwenye pande zipi au ni migogoro ya aina gani, halafu tuimalize. Lakini tunapoimaliza iwe imemalizika kikweli kweli, sio tunamaliza migogoro tukija tena tunakuta kuna migogoro ya ardhi. Ndugu zangu, serikali yenu imekusudia kufanya kazi kwa ajili ya wananchi, na niwaombe sana wananchi, nanyi mfanye kazi, msapoti serikali yenu. Kilosa oye! Dumila oye! Mikumi oye! Sasa nadhani mambo ambayo nilikusudia kuyasema tumeyamaliza, lakini niwahakikishie tena na tena kwenye masuala ya maji, umeme, afya, barabara za vijijini, hayo tunakwenda kuyasimamia vizuri. Tunataka tukifika mwaka 2025 kwa kiasi kikubwa tuwe tumepunguza changamoto zitokanazo na sekta hizo. Kwa ndugu zangu wa Dumila, niwaombe sana, ombi langu kwenu ni moja tu, kuweka ulinzi na usalama katika maeneo yenu. Tudumishe ulinzi na usalama katika maeneo yetu, kwa sababu mkitulia namna hii, viongozi wenu tunapata kufikiria maendeleo. Mkileta machafuko, hatutafikiria maendeleo, tutafikiria jinsi ya kuwakabili nyinyi. Lakini kukitulia, nchi imekaa vizuri, maendeleo yanakwenda haraka haraka. Mmesikia hapa, katika kipindi kifupi fedha iliyotoka ni sawa na fedha ambayo ingetoka mwaka mzima, lakini imetoka ndani ya kipindi hiki kifupi kwa sababu tumeweza kukusanya vizuri, watu wanafanya biashara zao vizuri, wanaweza kulipa wanalipa vizuri, fedha inapatikana, tunaweza kwenda kufanya miradi ya maendeleo. Na niwaombe, najua Dumila hapa na Kilosa yake kule, wengi wenu ni wafanya biashara. Pamoja na kwamba serikali ilitoa vipande vile vya wamachinga, mpango wetu ni kwamba wamachinga wale wafike pahali wahitimu, watoke kwenye umachinga sasa waingie kwenye grupu la pili. Tunaita kurasimisha biashara. Tunakuja na mpango wa kuwarasimisha muhitimu kutoka umachinga kuingia kwenye wafanyabiashara wadogo wadogo, na kule basi mchangie kidogo ndani ya serikali. Mtakapoweza kuchangia, maji yatakuja kwa haraka, vituo vya afya vitajengwa kwa haraka, na changamoto zote tunazozisema zitakwenda kwa haraka haraka. Hata mji wa Dumila hapa, yale mnayosema maegesho ya malori na mambo mengine, halmashauri ikikusanya vizuri, tunakwenda kutengeneza mji mzuri. Kwa ndugu zangu, niwaombe, fanyeni biashara zenu kwa salama, fuateni kanuni na sheria zinazowekwa na halmashauri, shikamaneni kama Watanzania, fanyeni kazi zenu, tukusanye mapato, twende tulete maendeleo zaidi na zaidi. Dumila oye! Kilosa oye! Mikumi oye! Tanzania oye! Mungu awabariki ndugu zangu, na naomba sasa mniruhusu, lakini kabla sikuondoka niwashukuru sana.